Jana tulikuwa na hadithi yetu ya Arbaini Nawawiya, hadithi yetu ya pili tuliimaliza na tukawa tumeanza faida za hadithi hiyo. Hadithi yenyewe tunaomba kuirejea haraka haraka. Inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn al-Khattab anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iztala alaina rajulun shadidu biyad thiyab shadidun suwad ash-sha'r la yura alayhi atharu safarin wala ya'lamuhu minna ahadun hatta asnada rukubatayhi ila rukubatayhi thumma qala ya Muhammad akhbirni anil islam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa an tuqima salata wa an tutiya zakata wa tasumma Ramadan wa tahujja al-baiti in istata'ta ilayhi sabil. Thumma qala akhbirni anil ihsan faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Thumma qala, halafu akasema akhbirni anis saa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mal mas'ul anha bi'alama min as-sa'il. Thumma qala, halafu akasema akhbirni an amaratiha, basi nakuomba unieleze kuhusu alama za kiyama. Akawa amemweleza. Tuliizungumzia hadithi hii jana na tuliibainisha, tukawa tumeingia katika faida za hadithi. Miongoni mwa faida za hadithi tuliashiria kwamba hadithi yatuonesha wazi kwamba wapo viumbe ambao kwamba hawaonekani kwa watu, lakini huja wakaonekana kwa watu biidhnillah, Allah anavyojalia baadhi ya watu kuwaona, mfano malaika. Na kama tulivyoona kwamba alivyoondoka akaambiwa Umar, akaulizwa Umar, wamjua yule? Akasema simjui. Akaambiwa basi ni Jibril amekuja kukufundisheni dini yenu. Na faida nyingine ni kwamba inajuzu mtu kuuliza swali kwa lengo la kutaka kuwafaidisha wasikilizaji, hata kama yeye atakuwa anajua jawabu. Faida nyingine kwamba tuwe tunavaa visafi kila tukienda kukutana na waheshimiwa. Pahala popote penye hafla tuende tumevaa visafi, kama msikitini kuna hafla ya swala tuje tumevaa visafi kabisa, tukienda kukutana na waheshimiwa na hali kadhalika. Hadithi hii inatufaidisha pia namna ya mtu kukaa anavokaa wakati anatafuta elimu. Mkao wa kutafuta elimu ni mkao mwingine sana, ni tofauti na mtu anavokaa, isipokuwa kwa mwenye dharura. Mtu akiwa na dharura, maana kama mnavyojua ndio aweza kakaa tofauti, lakini mfano mzuri wa kukaa ni mtu anakaa kama alivyokaa Jibril, kukalia miguu miwili, lakini kama dharura ndio inamlazimu mtu, si tatizo. Tuingie katika hadithi yetu ya pili, ya tatu ni kama ifuatayo. Ani Abi Abdurrahman, kutoka kwa baba yake Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma qala, mpokezi wa hadithi hii ni Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awaridhie wote wawili, mwana na baba. Akasema, amesema nini? Amesema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia siku fulani mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, buniya lislam ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Shahadatu alla ilaha illa Allah, jambo la mwanzo hilo, kushuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami sala, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa hajjul bait, na kuhiji, wa sauma Ramadhan, na kufunga Ramadhani. Ibada tulionayo ni ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie sote Ramadhani yetu tulipwe malipo tuliyoyatarajia kwa ajili ya kesho, tusalimike akhera. Mtatua radhi, ilikuwa durusi hizi tuzianze mapema kabla ya Ramadhani, ili watu wajaribu kudiriki kupata faida za funga, muda gani funga itaitwa ni funga na muda gani funga ya mtu itabatilika. Lakini ndio Allah alikadiria durusi hazikuanza mapema, na tutaenda tunakimbilia japo kwa uchache tumalize kitabu. Faida tutakuwa tunaziashiria zile faida zinazohusiana na ibada tulionayo hii na baadhi ya faida zilizomo ndani ya hadithi. Hadithi yetu hii inaungana na ile hadithi iliyotangulia hapo alipouliza Jibril akamweleza, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, ewe Muhammad, na kuomba unipe habari kuhusu Uislamu. Akawa amemweleza yale aliyomueleza, na Ibn Umar amesema hapa sasa hivi kwamba alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema Uislamu umejengwa kwa yale matano tuliyoyataja, na ni yale yale aliyoambiwa Jibril. Atambue kila mmoja wetu kwamba Uislamu hautotimia ila kwa mambo matano haya. Matano yenyewe ni shahada, kushahidia kwamba hakuna mola apaswaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kalima hii ndio inayomuingiza mtu katika dini, pia kalima hii ndio inayomtoa mtu katika dini. Na kalima hii au kipande hiki kukisherehesha yaweza ikatuchukua pengine kwa vikao vyetu hivi vya dakika 45, yaweza ikatuchukua zaidi ya wiki mbili. Maana haitoshi tu mtu kusema Allah ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah, bali yapo masharti yake. Kuna masharti kabisa ili shahada iwe ni shahada. Maana kuna mambo yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Mfano wa mambo kumtoa mtu katika Uislamu, kuitakidi kwamba Jibrili anajua siku ya Kiyama, yanakutoa kabisa katika Uislamu. Maana kuhusu kiyama ni mambo ya ghaibiyat, Hayajui ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuliashiria katika hadithi iliyotangulia kwamba Rasuli amemweleza Jibrili akasema, mal mas'ul anha bi'alama minasail, siye muulizwaji ndiye anayejua zaidi kuliko anayeuliza. Tukakuashiria kwamba kuna watu wenye kutoa tarjama, tafsiri iliyokuwa sio sahihi, ni kwa lengo la kutaka kututoa katika dini, tuwe na itikadi itayotutoa katika dini. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa uchache aelewe kwamba kalima hii ina shuruti zake, zikiwa zimetimia, hii kalima ndio itakufaa hapa duniani na kesho akhera. Tutaiona hadithi nyingine itakuja huko chini, itaiungana na hadithi hii kwa ajili ya hili ninalolizungumza. Kalima hii ndio itakunufaisha akhera na itakunufaisha hapa duniani. Ama kipande cha shuruti zenyewe kwa mujibu wa muda, na ndio tupo katika mwanzo wa durusi, mimi nilipendelea tugusie juu juu. Fursa zijazo durusi zitapokwenda zinadumu hapa kwa yule atayekuja baada yangu, maana mimi nakwenda chuoni, tunamuomba aje ashereheshe shuruti zenyewe, au ikiwa mimi ndio nitaishika usukani wenyewe nikirudi chuoni, basi si tatizo, tutakuja kuzizungumza kwa undani, ingawa tumewahi kuzizungumza kwa undani katika kikao kisichokuwa hiki, katika durusu zetu za uwanja wa ndege, lakini hapa tunagusa juu juu. Tunaingia katika kipande cha pili cha shahada wa anna Muhammada Rasulullah. Pia hii shahada ya kushahidia kwamba Muhammad ni mtume wake, tunaziashiria baadhi ya shuruti zake, na maana yake shuruti zake ni kwamba iwe umeitakidi kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anastahiki kutiiwa katika lile aliloamrisha, tukaliendea mbio aliloliamrisha, na anastahiki na ni wajibu wetu kumtii katika lile alilolikataza, tukajiepusha na yale ambayo ameyakataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ikami salat, na kusimamisha swala. Kusimamisha swala ni kupi? Kusimamisha swala ni ile hali ya kila mmoja wetu kuzifuatilia swala zake ambazo ni tano, aziswali kwa wakati wake. Huko ndio kusimamisha swala. Swala tano ziswaliwe kwa wakati wake na sio ziswaliwe kwa wakati usio wake. Hakuitwi kusimamisha swala. Na ziwe ni tano kweli, zisiwe za upungufu. Tena katika mwezi kama huu, yeyote atayefunga bila kuzifuatilia swala zake aweza kujikuta kwamba malipo ya funga zake atazozifunga hizi 30 yasiwe na ujira mkubwa, ingawa funga ina ujira wake na swala ina ujira wake, lakini liliyoko kiamani kabla ya mtu kutizamwa mambo mengine yote itakuwa ni kwa taratibu hizi hapa. Tizama, shahada inakuja mwanzo kwanza, halafu inakuja swala. Ina maana kwamba swala inakuja kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anaenda mbio swala hizi aziswali kwa wakati wake na atimize shuruti zake kabla ya kufunga, maana ni kwa taratibu.
Haitotizamwa funga ila baada ya kuhakikisha kwamba imetizamwa nini? Swala. Tunaingia katika kipande chengine cha pili, yani kipande cha tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Kuna tofauti baina ya zaka na sadaka. Zaka ni ile ambayo imefaradhishwa kwetu mimi na wewe katika mambo mawili. Kuna zaka ya mali inatolewa kila mwaka na shuruti zake, yote haya inaomba watu wayasomeshe. Pia tumeyazungumza katika durusu zetu za uwanja wa ndege. Na kuna zaka ya upande wa pili ni zaka ya swaumu, inaitwa sadaqatul fitri. Hii ni wajibu kwa kila mmoja wetu ahakikishe amejitolea mwenyewe. Wewe baleo, ni kweli yawezekana ukaendelea kuweko ndani ya himaya ya baba, maana ukuoa bado unakaa nyumbani, lakini usisubiri mzee yeye ndiyo akutolee zaka, zakatul fitri. Hapana, hilo ni jukumu lako wewe kama wewe baleo. Ikiwa huna kazi, maswala mengine tena, lakini yawezekana ukawa unapata shilingi mbili tatu na ile hali huna kazi. Kumbe sasa usimsubirie mzee akutolee sadaka hii kwa hoja kwamba upo ndani kwake na kazi huna, ile hali unamudu pesa za kununua sabuni. Kama mzee ndio mwenye kukununulia hata sabuni, hapo masuala mengine, na akutolee fitri. Ama ikiwa wamudu shilingi mbili tatu za sabuni, ni wajibu kwako na ni jukumu kwako wewe ujitolee sadaqatul fitri. Hii nayo naomba kikao hasa, na ni muhimu katika Ramadhani hii, kikao chenyewe kizungumzwe kuhusu sadaqatul fitri, ibainishwe muda gani itatolewa, ibainishwe vipi itatolewa. Lakini kama nilivyokuelezeni kwamba ni ishara, tunaenda katika sehemu ya nne wa hajjul bait, na kuhiji kwenda Maka kwa ajili ya ibada ya hija, lakini kwa sharti kwa yule mwenye kuweza. Uwezo wenyewe ni mutlaka, wala sio mukayad. Yawezekana akawa mtu anazo pesa lakini asiwe na uwezo wa kwenda kuhiji, afya sio. Yawezekana mtu akawa na uwezo wa afya asiwe na uwezo wa pesa, na hali kadhalika. Yote mawili yatazingatiwa. Yawezekana mtu akawa na uwezo wa pesa na akawa na uwezo wa afya, lakini akawa ametingwa na mambo. Mambo yenyewe pengine mzee ndio aumwa, yeye ndio anayemhudumia. Bi mkuu mama mzazi wake aumwa, yeye ndio anayemhudumia. Zote hizi zinaingia katika uwezo. Kwa yote haya ni ya kubainishwa. Tunaingia katika sehemu ya tano, nayo ni funga ya Ramadhani.
Funga ya Ramadhani, kama tunavyojua umuhimu wa funga ya Ramadhani, na katika jalsa yetu ya mwanzo kabisa mwaka huu msikitini hapa Forodhani, alikuja Sheikh, alikuja kutuzungumzia kuhusu fadhila za funga ya Ramadhani, na alitoa baadhi ya ahkamu mutaallika bisaumi Ramadhana, akatubainishia baadhi ya ahkamu zilizokuwa zinahusiana na nini, na funga ya Ramadhani. Hapa tunaashiria tuingie, tuendelee, tupate faida ya hadithi hii. Hadithi hii inatufaidisha faida kubwa ya nguzo za Uislamu, ingawa hata hadithi ya mwanzo, hadithi ya pili ya Umar bin al-Khattab, bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pia faida kama hizo zimo ndani, kutambua nguzo za dini ya Uislamu na yale ambayo kwamba yanahusiana na nguzo zenyewe. Faida ya tatu ni kujua kwamba hizi nguzo tano zilizoashiriwa hapa ni faradhi kwa kila mmoja, ni faradhi kwa kila mmoja, na ni faradhi ambazo kwamba zinaitwa faradhi ain, zinaitwa faradhi ain. Shahada haina khiari ili asalimike mtu kiamani, ni shahada au anayo na shuruti zake. Ili asalimike mtu kiamani awe na shahada na swala. Ili mtu asalimike kiamani awe na shahada na swala na zaka. Ili mtu asalimike kiamani awe na swala, awe na shahada na swala na zaka, na awe na hija. Lakini hija kidogo ina sharti la uwezo, kwa hiyo ina takhfifu kidogo, ni nguzo katika nguzo za dini, lakini yawezekana mtu akafa kabla ya kwenda kuhiji na akaingia peponi, sababu alikuwa na udhuru, udhuru wenyewe uwezo ulikuwa haupo. Zaka, zakatul mal, sio kila mmoja ndo anayeitoa, ni wale waliomiliki, na sio kila mmiliki ndio anayetoa, bali mwenye kutoa zakatul mali ni yule ambaye kwamba kiwango cha miliki yake kimetimiza kitu kinaitwa nisab. Ama Ramadhani pia ina swala la uwezo, mtu awe ana uwezo. Ikitokeza mtu ameumwa ndio tena asameheka. Faida nyingine wanayoiashiria maulamaa, wanasema hadithi inatufaidisha kwamba inajuzu kuitaja au kuutaja mwezi wa Ramadhani, unautaja kwa Ramadhani kwamba nitafunga Ramadhani au nimediriki Ramadhani, badala ya kusema nitafunga mwezi Ramadhani. Kwa nini maulama wakaashiria swala hili? Maulama wameashiria swala hili maana ilitokeza zama miongoni mwa zama, akija akijitokeza mtu kutaja tu Ramadhani bila kuongeza mwezi, watu walikuwa wanaona ni tatizo, na huenda mtu akatengwa, iweje?
Ramadhani hakuiita mwezi Ramadhani. Wanasema inajuzu kabisa, sababu tumemuona Abdullah bin Umar ni sahaba, amesema amemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mtu afunge Ramadhani na sio afunge mwezi Ramadhani. Kwa hiyo muda wetu wa kawaida unabaki dakika 4. Tukiingia katika hadithi ya 4 tutakuwa hautuudiriki. Kwa hiyo mimi binafsi insha Allah Taala nahisi nikome hapa, ila kama kuna swali ndio twaweza tukaendelea hizo dakika zetu 15. Ama kama swali halipo nitakoma hapa kwa mujibu wa time. Nitajitahidi mara hii kufuatilia time, maana siku ya mwanzo na ya pili nilisahau kufuatilia time, leo nimefuatilia time. Tumeanza kuzungumza saa 7:04, sasa hivi ni saa 7:30, ina maana zimebaki dakika 4 ili itimie dakika 30. Kwa hiyo kama hakuna swali itabidi tusite hapa kwa leo, ingawa hadithi hii upo umuhimu ichambuliwe nguzo baada ya nguzo. Dakika 30 hazitoshi nguzo kuichambua, maana kuichambua nguzo moja, masharti yake, muda gani itabatilika. Kwa uzoefu tulionao tunakuwa twaichambua kwa masaa 7, kwa masaa 7. Kwa hiyo tutaziashiria tu, sababu zipo durusi nyingi tu waliotutangulia wamezibainisha na sisi tuliwahi kubainisha. Kwa hiyo tutatosheka na haya mpaka siku tutapanga jalsa khasa. Kama kuna swali tunalisikiliza, yawezekana swali halipo. Kwa hiyo tunakoma hapa, tunasema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rasuli ameweka mkazo kila kikao chote, ni sunna ya mkazo. Hata shura zake alikuwa akimalizia kwa subhanallahi wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aliulizwa kwa nini,